Basi tutaingia kwa leseni ya tatu. Na hapa kutakuwa na mfumo wa umbo. Umbo ni shape kwa Kiingereza na mfumo ni pattern. Hapa watu wataulizwa, watoto wataulizwa kuchora mifumo ya umbo. Kwa mfano hapa kutakuwa na, acha niweke pembe tatu, hiyo, hiyo, pembe tatu, mduara, mduara, hivyo. Alafu hapa acha nichore mraba, pembe tatu, mraba, mraba, pembe tatu, mraba, pembe, mraba, pembe tatu, mraba. Haya, hapo unaweza ulizwa tafuta, andika zile tatu zinazofuatilia hapa na hapa, tatu ni gani zitafuatilia? Acha tuanze na ambayo iko juu. Hapa juu kuna pembe tatu, alafu kuna mduara, alafu mduara ingine, alafu pembe tatu, alafu mduara, alafu mduara. Haya, kwa hivyo ni pembe tatu, mduara, mduara. Kwa hivyo hiyo ndio mfumo. Unachora tu pembe tatu, mduara, mduara. Hapa kuna mraba, pembe tatu, mraba, hiyo ni mraba, mraba, pembe tatu, mraba. Kwa hivyo hapa nitachora tu mraba, pembe tatu, mraba, na hiyo imeishia hapo. Na leseni ya tatu imeisha.